Pia ni dini yako ndugu, hilo ujue,
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunapoingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuna umuhimu mkubwa tufahamu sisi kama Waislamu kuwa ibada hii Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea ili kupata mafunzo tofauti tofauti, kama vile malengo ya ibada zingine ambayo kwamba alituletea Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano katika sala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sala lengo lake ni kumzuia mtu kufanya mambo machafu na mambo ambayo kwamba ni maovu. Ukiingia katika haj, alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hata pia katika hija pia kuna mafunzo mengi ya kitabia ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha tuepukane na mambo ya uchafu, tuepukane mambo ya kugombana na utesi na kadhalika. Kwa hivyo mwezi mtukufu wa Ramadhan tumefaradhishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na miongoni mwa malengo yake ni kuzipiga misasa tabia zetu, kuzirekebisha na kuzipiga misasa tabia zetu tofauti tofauti. Kwa hiyo sio mwezi wa kuandaa mapochopocho na mahanjumati kama tunavyokuwa na nadharia ama tunavyodhania. Mwisho kabisa pia tunaingia katika israfu. Kwa hivyo jambo la kwanza tulijua kuwa hii ni madrasa, ambayo kwamba hii ni shule, hii ni training. Ni mwezi wa kutuelimisha, ni mwezi wa kutufanya sisi kurekebisha tabia zetu tofauti tofauti ambako kama tutakazozieleza baadaye. Kwa hivyo tuondoe ile kuwa huu ni mwezi wa kula, huu ni mwezi wa kupata mapochopocho, mahanjumati ya kila aina, alafu pia mwisho tunaingia katika israfu kwa sababu tumetoka katika malengo ambayo kwamba yaliyoletwa katika ibada hii adhimu. Kwa hivyo jambo la muhimu kabisa ni muhimu sana tuchunge sisi kuingia katika israfu. Kwa hivyo imetosha Muislamu wewe kupika hata chakula kimoja na bado saumu yako ikawa ni nzuri kabisa. Na hili ni jambo ambalo wanaume sisi kama wanaume tunatakikana kulisisitiza na kulisahilisha, kwa sababu wanaotengenezewa vyakula hivi hasa ni sisi wanaume. Kwa hivyo itakuwa ni jambo kwamba si la busara katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao una fadhila nyingi sana, akawa leo mwanamke kuanzia asubuhi mpaka magharibi yuko manake busy, anaweka hiki anatoa kile, itakuwa ni jambo kwamba si la busara na ametoka katika malengo ambayo kwamba imeletwa ibada hii. Na ndo sababu utakuta leo mtu atakwambia Sheikh, mimi sina futari, kwa sababu anadhani kuwa katika akili yake kuwa ni mwezi wa kula tu mapochopocho. Katika akili yake kuna baadhi ya Waislamu wanaona kuwa Ramadhani ni aib, mathalan kula ugali ama haifai kula ugali ama na vitu vingine. Yeye anafikiria ni mwezi wa mapochopocho, leo anaona mwezi mzima lazima ale pilau, ale biriani, ale kabsa, ale mandi, achanganye na masambusa, kababu, katlesi, bajia na kadhalika, achukue na samaki, samaki wa kupaka, samaki wa kuchoma na kadhalika. Kwa sababu hii leo tumewafanya mpaka wafanya biashara wanaongeza zile bei mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu wanaona kuwa ni mwezi wa Waislamu wa kula. La hasha, huu ni mwezi ambao kwamba ni wa ibada na lengo lake ni kupata takwa. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii aya maarufu ambayo kwamba kila mmoja wetu anaifahamu ya kufaradhishiwa saum. Mwisho kabisa tunaambiwa lengo la kufunga la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa wacha Mungu. Na taqwa is the highest level of moral qualities that a Muslim can attain. Taqwa ni daraja ya juu kabisa ya tabia njema, makarim al-akhlaq, ambayo kwamba Muislamu anaweza kuipata. Kwa hivyo ukishapata takwa ni umepata kila kitu, kwa sababu takwa ni kufanya kila jambo aliloamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuepukana na kila jambo ambalo kwamba ameliharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunasema kuwa Ramadhan ni shahrul Quran, ni mwezi ambao kwamba uliteremshwa Qur'ani. Kwa hivyo tunatakana kusoma Qur'ani kwa wingi, Ni mwezi ambao kwamba kuna Lailatul Qadri ambayo kwamba ni khairun min alfi shahr. Ni mwezi ambao kwamba unapatikana Lailatul Qadr, usiku ambao kwamba ni wa cheo, ambao kwamba ni bora kuliko miezi alfu. Miezi alfu ukipiga takriban unapata ni miaka 83 ambao kwamba sisi hatujui kama tutaweza kufika katika miaka hii. Ni mwezi shahrul maghfira, ni mwezi ambao kwamba watu wanasamehewa madhambi. Ni mwezi ambao kwamba shahrul rahma, ni mwezi wa kupata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni shahr itqun minan nar, watu wanawachwa, mamilioni ya watu wanawachwa huru na moto. Na ni mwezi ambao kwamba pia aljud wal karam, ni mwezi wa kutoa na kuwa wakarimu, kutoa zile zaka zetu na kufuturisha watu na kuwasaidia wale wanyonge. Kwa hivyo tutumie fursa hii kufanya ibada, kwani hatujui lini manake mauti yatatufikia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie katika wale ambao kwamba watakaofunga imanan wa ihtisaban, hali ya kuwa tuna imani na kutarajia thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili tupate kusamehewa madhambi yetu yote yaliyotangulia. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Kuwa mnyenyekevu, sijifanye jeuri, hiyo ni sifa mbovu, itakupa ghururi. Bora uvumilivu kwenye hino dahari, haki alo mwerevu ni mtenda mazuri, ni mtenda mazuri.